A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa hatua hizi, na tena nawashukuru na nyinyi wapenzi kwa kuacha mambo yenu mkaja hapa. Si uhodari kuwa sote tumekutana, lakini Mwenyezi Mungu katutilia taufiki. Kuna wengi wanatamani kuja hapa, labda wana dhurufu kali, na kuna wengi waliodharau kikao hichi, na kuna wengi wako mbali sana, labda kwa dhurufu za namna ya kuja hawakupata. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu kikao hichi kiwe ni kikao kitatushuhudia kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, atukusanye Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulikuja kwa ajili yake, hatukuja kwa ajili ya dunia. Mimi mada yangu leo tutamzungumza huyu mwanamke ambaye ni mimi na wewe, mwanamke wa Kiislamu anayeishi kwenye hii dunia na anapenda akawe hurul ain kesho peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke mu'mina aliyefuata amri zote akaishi kwa vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifa akiingia peponi ni mzuri kuliko hur malaika, kwa sababu hur malaika hasomi Qur'ani, haswali, hafungi, hatoi sadakat wala zaka, hana watoto wa kulea. Lakini mimi na wewe tukapewa kazi ya kuifanya. Tumepewa, tutasema ni taklif, la taklif ikram iliyokirimiwa. Tukisali tunasalia nafsi zetu, tukifunga tunafungia nafsi zetu, na mema tukiyafanya tunayafanya ya nafsi yetu, na mabaya pia tunajifanyia wenyewe, tutakwenda kuyaona kesho. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye ni mimi na wewe, tujiulize, mimi ni mwanamke wa aina gani? Inatosha kuwa mimi ni mwanamke wa Kiislamu tu, jina langu Fatma, Maryam, Aisha, katika majina yale mazuri tunayajua. Au mimi ni yule mwanamke wa Kiislamu muumini, nataka pepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nataka maisha yangu ya dunia pia yawe kama niko peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aljanna huna, pepo iko hapa chini kwenye ardhi. Wakamuuliza iko wapi? Asema mkipita mkizunguka ardhini mkakuta mabustani ya peponi, ingieni mukae mfurahi nafsi zenu. Yako wapi ya Rasulullah mabustani ya peponi kwenye ardhi? Akaambia ni majlis dhikr, majlis ambayo mikutano ambayo wamekutana watu kwa kukumbushana kheri na kukatazana mabaya na kusoma ilmu na kufundishana wasioyajua na kukumbushana wanayoyajua. Hayo ni mabustani katika mabustani ya peponi, na hili leo ni bustani mojawapo katika hayo mabustani. Kwa hivyo tuko mahala pana raha, malaika wametuzingira, maghfira tunapata, dhambi zetu zinasamehewa na dua zetu zitapokelewa. Kila anayeomba jambo lake hapa, basi inshallah Mwenyezi Mungu atamtilia kabuli ya Rabbi. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu, mwanamke mu'mina, sote ni Waislamu wapenzi, lakini Uislamu ni neema. Hata mtoto wa Kikristo akizaliwa leo ni Muislamu, lakini wazee wake wanamtia kwenye ukafiri, wanamshirikisha na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hii fitra, yeye amezaliwa wakati huu ambao dini ya haki ni ya Kiislamu, ni Muislamu. Kwa hivyo mimi na wewe neema ya Uislamu tumeipata, tumezaliwa Waislamu, na katika walioingia baadaye kwenye Uislamu wamepata nuru ya Islamu. Kwa hivyo vipi tumshukuru Allah? Tumshukuru Allah kwa kufanya mambo ambayo yatatufanya tuwe wacha Mungu. Mcha Mungu sio mwenye kuvaa jilbabu. Mcha Mungu sio mwanamume aliyeweka madevu akavaa kanzu akasalisha msikitini, lakini mcha Mungu ni yule mwenye kufuata amri alizoambiwa. Sisi tuna Qur'ani al-Karim, kitabu chetu kimoja kimetufunza mengi, mavazi mpaka vipi tuishi. Sasa suala, Mbona leo watu wanagombana, wanafitiniana, wanadhuriana, wanafanyiana mabaya, wanadhulumiana dhulma za kila aina hawa binadamu kwenye ardhi, na wao wanajua kuwa sote tumeumbwa tuko sawa sawa, sio rangi moja bora kuliko nyingine, lugha moja bora kuliko nyingine, la, sote ni wamoja na sote tushikamane kwa kamba ya Allah ambayo ni Qur'ani. Mwanamke wa Kiislamu mmoja akiwa mu'mina akafuata sharia akatafuta ilmu, hatuwezi kupata uchamungu bila ya ilmu. Leo kuna madarasa mengi yamefunguliwa ya Qur'ani, tukimbie tukasome, tuende tufanye nafasi katika maisha yetu ya kila siku. Ujiwekee ile madarasa ya Qur'ani ni kutoka saa 4 mpaka saa 6, basi unakwenda ni kila siku au ni mara ngapi kwa wiki, lakini tusikose. Hata kama wewe umesoma ukamaliza, ilmu haimaliziki. Ilmu ni bahari, kila siku wewe utasoma. Mimi si mwalimu nilikaa karibu yenu hapa, mimi ni mwanafunzi, mimi nasoma kila siku, na kabla ya kuambia nyinyi kitu mimi huwa kinanifundisha mwenyewe, kinanikumbusha. Kwa hivyo tusiseme mimi najua, mimi nimemaliza, nimehitimu mashaf, mimi nimemaliza, nimesoma shule mpaka nimekuwa leo mimi ni dokta. Haitoshi. Wewe ukienda pale madrasa utawasaidia waliokuwa chini kuliko wewe. Ni thawabu ngapi leo unamsomesha mtu kitu alichokuwa hakijui? Maana madrasa anakwenda mtu maskini alif ba haijui, hatumlaumu. Lakini mimi pale kama niko nimemaliza juzu amma, basi mimi ni mwalimu kwa yule, na mimi mwalimu wangu ni yule pale mkubwa ambaye amesoma mbali. Tusiseme mimi sina haja tena ya ilmu. Ilmu ya dunia bwana haituchokeshe. Kupika kila siku mapishi mapya yanatoka. Siku hizi watoto wetu wa kike tukiwa nao majumbani hawataki kujifundisha kupika. Anakwambia mimi sitaki kufundishwa kupika, kwa sababu YouTube ndani ya hizi simu akifungua tu yaandike vipi nipike chapati, basi itatoka chapati za kila aina, za Kihindi, za Kizungu, za Kiarabu, za Kiafrika, zote ni chapati. Atapika chapati na tutakula na itakuwa itamu. Labda mimi niliyefundishwa na mamangu zamani nimeshaisahau kuipika chapati. Mapishi siku hizi yamo ndani ya simu, watapika. Lakini kuna yale mapishi ambayo mimi nimfundisha mwenzangu ni ilmu, hajui kufungua YouTube, nikimfundisha ni ilmu, napata mie thawabu. Kwa hivyo tusiseme sisi kuwa mimi najua, hakuna anayejua. Mwalimu wetu alikwenda zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kila kitu, hakuacha hata kitu kimoja. Nini suala kwenye maisha yako, jawabu utaipata ya ama kwenye Qur'an, ya ama kwenye vitabu vyake vya Sunna ambavyo vote hadithi zimo, mafunzo yamo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha vipi tulee watoto wetu. Leo ikiwa mama hajijui, mama hataki kusoma, atamfundisha nini mtoto wake? Atamsaidia vipi mtoto wake mpaka akue, mpaka aolewe au aoe? Kwa hivyo ilmu ndio kitu cha kwanza mwanamke yoyote ajifundishe. Ilmu ya dunia ina manufaa na inahitajiwa, na ilmu ya akhira manufaa yake ni makubwa sana. Maana manufaa ya dini ya akhira ni hapa duniani mpaka tukifika akhira. Ulioyashika unayafanyia kazi. Qur'an tukufu ina ilmu nyingi ndani yake, ina nuru kubwa sana. Lakini kwa nini tuko kwenye makosa? Ni kwa sababu Qur'ani tunaisoma hatujaifahamu, tumeifahamu hatujaifanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa ni Qur'ani inautembea sokoni. Qur'ani inautembea sokoni. Alipoulizwa Bibi Aisha radhiallahu anha, wanamwendea masahaba wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam sokoni na msikitini, wanaziona tabia zake, wanataka kujua vipi nyumbani. Wanamuuliza, ya Aisha, ya mama Aisha, vipi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani? Hakusema mume wangu anapenda mhogo wala ndizi wala chakula gani, lakini alisema khuluq yake ni Qur'an, tabia yake ndani ya nyumba ni Qur'ani. Masahaba walikuwa wanaifahamu Qur'ani ni nini, wakafahamu. Leo Mwenyezi Mungu atuhidi sote, ikiwa mwanamume ni imamu wa msikitini, tabia yake ni nzuri, lakini akirudi nyumbani tabia yake ni vipi?
Ni mwalimu wa shule ya Qur'ani, lakini kule ana namna ya kusomesha watoto wakampenda, wazazi wakampenda, mwalimu fulani mashaallah hodari, vitoto vinajua kuhifadhi. Lakini huyu huyu mwalimu akirudi nyumbani kwake ana hala gani? Ana tabia gani? Tabia za Kiislamu za kumsemesha mke wake kwa vizuri na kwa imani na kwa huruma, analea watoto wake, masuhulia ameichukua, au ni baba jina basi, babake fulani, babake fulani, babake fulani? La, lazima tujijue vipi tuko. Mie ni mwanamke labda ninasomesha Qur'ani madrasa, tabia yangu ni nzuri, lakini je, nikiwa nyumbani kwangu ulezi wangu kwa watoto wangu uko vipi? Mafungamano mimi na mume wangu tuko vipi? Mafungamano na wazee wangu na wakwe zangu nilikoolewa, au nitasema yule mamake mume ni mkorofi, ni kisirani, basi kisirani ni mimi kabla yake, mkorofi ni mimi kabla yake. Niliingia kule nikajua kuna wakorofi, na mimi nikaenda mkorofi wa pili, tukaanza ukorofi vizuri. Kwa hivyo lazima tuwe na ilmu, vipi tutaishi duniani tusikose pepo ya Mwenyezi Mungu. Sallu ala nabi. Ndugu wapenzi, ilmu mimi nitaisisitiza kwa sababu mwenye kusoma na asiyesoma si sawa, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal yastawi yule anayejua na yule asiyejua, hal wanakuwa sawa? La, anayejua anajua, alikuwa hajui hajui. Anayejua ziada anamshinda yule anayejua. Kwa hivyo kila siku sisi tuwe wanafunzi, tusiwe walimu. Hatuwezi kuwa daraja ya mwalimu bado, hatutaifikia, maanake tuliofundishwa hatujayamaliza. Vipi utakuwa we mwalimu? Sisi ni wanafunzi, tusome ili na watoto wetu tuweze kuwapa tashjii, tuwatie nguvu ya kwenda kusoma, wapende shule ya dunia na wapende shule ya madrasa ya Qur'ani. Tuna hima sana mamama, sana tuna hima ya shule, nguo nzuri, nguo safi, vitabu vizuri, fee tunalipa kwa wakati, hata iwe ni mamilioni mangapi ya kwenu hapa, na tunaogopa labda tutakopa sisi pesa, lakini mwanangu asije akafukuzwa shule. Lakini tutizame tukiwa upande wa kupeleka watoto madrasa ya Qur'ani. Kitoto kinaamshwa usingizini, hakipewi hata uji, hata maji, hata chai ya rangi, kinafukuzwa, kinakwenda. Kimelala kisuruali kina mkojo, anafukuzwa, anaambiwa nenda madrasa. Kijuzuu kimekatika katika, hakina namna, ambao chukua kijuzuu yako nenda. Mama kimekatika, niondoke hapa mimi sitaki fujo, sitaki kero. Tunaondoa fujo nyumbani, tunampelekea mwalimu, hata hatuoni aibu. Mtoto anakwenda kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu na huku ananuka mkojo, na huku midomo inanuka, na huku hakukoga, na huku hakula hata riski kidogo. Huku ni kudharau dini yetu. Juzi nimeona misikiti, nikaingia kuona misahafu yao, subhanallah, sikuweza kustahimili, nililia sana. Kilichoniliza ni nini? Namna shakili ya mswahafu ilivyokuwa, wallahi alazim. Surat al-Baqara imeanza aya 120. Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo la. Inaanza 120, sio aya ya kwanza. Ukija juzuu ama juzuu sura ngapi hamna. Sijui imeanza sijui sura gani. Ukitizama msahafu hivi kama takataka, hata kitabu cha story kina afadhali. Hii sivyo. Wallahi tutaulizwa kesho. Hizi ni neema tumepewa. Uislamu neema kubwa. Thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im, neema zote. Sisi wanawake ndio tunaendesha dunia. Wallahi lazima nawaambia. Huu Uislamu aliyeukubali mwanzo ni mwanamke Bibi Khadija radhiallahu anha. Alikuwa ni tajiri, utasema labda maskini. Alikuwa tajiri, alikuwa na mapesa mengi, lakini yeye ndio alikubali kuwa huu ni Uislamu na hii ndio dini ya haki. Mwanamke wa kwanza, mtu wa kwanza kufa shahidi ni mwanamke Bibi Sumaya radhiallahu anha, si mwanamume, si katika masahaba la, lakini ni mwanamke Bibi Sumaya radhiallahu anha. Bibi Sumaya alipigwa mkuki akauliwa, si sababu ingine ila alikuwa anasema la ilaha illa Allah, anasema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Wakamtesa, wakampiga mkuki, wakamua yeye, wakamuua mume wake. Saidna Bilal alikuwa baada ya kuwa yeye ni mtumwa aliyenunuliwa na makafiri, alafu yeye ni mweusi, alafu yeye ni muhabash, Lakini alikuwa kiumbe bora sana kuliko wote, kuliko Waarabu Makuraishi, kwa sababu ya la ilaha illa Allah, al-ahad al-ahad al-ahad. Anasema ni mmoja, ni mmoja, ni mmoja Mwenyezi Mungu, sio hayo miungu yenu mnaiabudu. Wakamuadhib yule bosi wake ambaye alikuwa si Muislamu, alimpiga hakikishe kuwa huyu hataweza hata kusimama, hata kuvuta pumzi. Akaja Saidina Abubakar radhiallahu anhu akaambia, mimi nitamnunua huyu. Akamuuzia, na angejua Bilal atakuwa nani asingemuuza. Anamwambia, unamnunua huyu mbovu, ameshakwisha, nimeshamuadhibu, atakufanyia kazi gani? Amwambia namnunua. Akapokea pesa akamnunua. Saidina Bilal ndiye muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza. Anamwambia, panda juu ya Bilal, arihna biha ya Bilal, tufurahishe nayo ya Bilal. Ni nini? Si biriani, si pilau, si halua, si tende, si chochote. Nenda ukaadhini ya Bilal, tuingie kwenye sala, nyoyo zetu zifurahi, akili zetu zitulie. Leo sala illa man rahima rabbi, wangapi hawasali? Ikiwa mama hasimamishi sala yake nyumbani vizuri, vipi atawahimiza watoto? Vipi atawahimiza na kuwafundisha watoto sala? Anaanza kufundishwa sala ni mtoto wa miaka 7 mdogo. Vipi atafundisha sala ikiwa mama anashughulika na dunia na baba ameshughulika na dunia? Hatuna subra kwenye ibada zetu. Vipi tutaitwa wanawake wa Kiislamu? Tusome historia ya wanawake wa Kiislamu wote. Bibi Aisha radhiallahu anha ndiye mwalimu wa kwanza kwa masahaba, sio kwa wanawake wenzake. Anaipeleka dini kwa wanawake, yeye yuko kweli nyuma ya pazia, lakini sauti yake ilitoka, akawasomesha wanaume. Na babake alikuwa nani? Ashakuwa Amir al-Mu'minin. Mbona hajaambiwa wewe ndio wasomeshe? Kwa sababu alikuwa na ilmu kweli kweli Bibi Aisha. Kwa hivyo sisi tuko wapi na ilmu ya dini yetu? Bibi Nusaiba alikwenda kupigana na ana tumbo la mimba na kwenda jihad juu ya farasi. Sisi leo ukishabeba mimba wewe hata kuswali uswali tena, maana mimi siwezi kuinama na kuinuka. Kiti kipo, swali juu ya kiti. Hakuna kiti, kuna kitanda, lala, lakini ujue unaswali hapa sasa. Sala haina namna ya kuiacha. Sisi tunavaa vizuri mamama, lakini utakuta mtoto mwanamke havai, yuko uchi. Kisha mama anamwambia, nenda mwanangu, umependeza, usifunge nywele zako, kibodi chako kizuri mamangu, nenda tu harusini hivyo, nenda tu kazini hivyo hivyo. Hata na mimi pia zamani sikuvaa. Hii sio maneno ya kuambia watoto wetu. Kweli sisi hatukuvaa tulivyovaa leo. Tulipoinukia tumeona watu wanavaa na sisi tukafuata mwendo ule. Lakini dakika tulipojua mavazi ya mwanamke, hatukungoja fimbo wala hatukungoja kuamrishwa. Kila mmoja unamkuta amevaa vizuri. Leo vipi sisi watoto wetu na wajukuu zetu tumewaachia Iblisi anawahangaisha? Mama ameitwa madrasa ndani ya nyumba yake, anayefundisha kila kitu kwa watoto wake. Tusipofundishwa tutakwenda laumiwa sisi. Hukumfundisha, unangoja mtoto afike miaka 15, 18, alafu unapiga simu unauliza, mtoto wangu hataki kuswali, nimfanyie nini? Nini dawa yake? Umechelewa. Miaka 15, miaka 10 ndio tutaka kujua kwa nini haswali. Miaka 7 ni ya kufundisha. Miaka 7, 8, 9, miaka 3 ya kufundishana. Akifika 10 hasali, tumpige, tumuadhib kidogo ili ajue nini sala. Leo hatuamshi alfajiri kwa sababu ni Jumamosi na Jumapili. Ah, lala mwanangu mdogo jamani, miaka 8, miaka 10 tu. Lala baba, lala. Usiamke, lala mpaka saa utakayo. Alfajiri imempita. Na siku ya shule unamwamsha, lakini harakati za kumwambia upesi basi litakuacha. Utakwenda fukuzwa shule ukichelewa. Tukiiweka dunia mbele, basi dunia ndio itatushughulisha wapenzi. Lakini tukiweka akhera mwanzo, utatafuta kila cha akhera ni kipi nikifanye kizuri ili nisikose pepo. Dunia tutaiacha wapenzi, wengi wameshatuacha, wengi tena wengi sana. We mtu wako amefariki leo, baada ya mwezi umkute anafungua mlango anaingia nyumbani, utakaa ufurahi? Hata mimi nitakimbia, nitapiga makelele, nitasema mwanga karudi, maanake tunajua aliyekufa harudi, lakini wao wanatutaraji sisi. Kwa hivyo sisi sasa wale ni kuwatolea sadaka na kuwasomea dua basi, wanatutaraji sisi tuende, lakini sisi tuliokuwa hai Qur'ani ni yetu, swala ni yetu, sadaka ni yetu. Wenye kutoa mali ya zaka, zaka ni yao. Mwenye uwezo kwenda alhaji ende sasa, usingoje mpaka unakufa unaandika wasia, nikifa nifanyieni haji, nikifa nifanyieni umra, nikifa nijengeni msikiti. Na we pesa unazo, kila kheri tuifanye wenyewe leo, hata ndogo inapata hivi si ndogo kwa Allah, kama ilivyokuwa dhambi yapata hivi si ndogo kwa Allah. Mtu anakuambia ah, hii dhambi ndogo tu leo tu, alafu kesho basi. Leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho, labda tuna masaa tu tunamaliza, alafu tunakwenda zetu. Wale utakaoachia mali uliwafundisha ucha Mungu, hata ile mali wakukumbuke kwa kutolea sadaka, wataifirigisa mali. Tunawaona leo mababa zao walikuwa mamilionea, mabilionea, lakini leo mali wanaichezea na dunia, hawamkumbuki baba wala kwa dua wala kwa sadaka. Tufanye sadaka tunazoweza. Una moja kula nusu nusu, itoe sadaka. Kuna kujengwa msikiti, kuna kwa madrasa ya Qur'ani, kuna maskini, kuna mayatima, peleka ile nusu, haujapoteza. Aliyepewa sadaka au msaada anafurahi, lakini faida ni mimi niliyetoa. Huyu ile sadaka nampa ni pesa, ni chakula atakula, nimemjengea nyumba ataishi, lakini mimi nimepata faida, maanake ninachokitanguliza Allah anasema tukiangalie. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, nyie mlioamini muogopeni Allah na muone mmetanguliza nini kwa ajili ya kesho yenu. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na tumuogope Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu anayaona yote tunayoyafanya. Leo wanawake, ila man rahima rabbi, wallahi sisemi ni wote, ugomvi ndio wetu, na kama hujui kugombana wewe unaitwa mjinga. Hukumjibu, hukumwambia, hukumlipiza, umemwachia tu. Nimemwachia Allah. Ah, haya yalikuwa zamani mwenzangu, lipiza. Tusilipize. Mwenyezi Mungu anasema anayekudhulumu idfa billati hiya ahsan, lipa kwa jema. Jema kubwa ni ile usilipe baya, wala usifanyie hata dua mbaya usimwombee, mwachie Allah. Allah atakulipia, hajasahau, anaona, anajua. Wanawake leo wivu wetu umetufanya mpaka roho zimekuwa nyeusi, hizi nafsi zimefunga baka jeusi limejaa, hatuna isipokuwa hasad, wivu, uchoyo, maneno machafu, kufanyiana ubaya. Lakini tukimweka Allah mbele, Allah anakulainisha roho yako, anakulainisha kifua chako, akili yako, fikra zinakuja ni nzuri za kuwafanyia watu mazuri. Lakini tukiitaka dunia, dunia itatuendesha resi, wallahi alazim. Halafu tutaondoka duniani tutajuta. Unafika kwa Allah anamwambia, nirudishe Allah kidogo, nirudishe nikafanyie kheri nilizoziacha. Safari moja Saidna Umar na masahaba wengine wanatembea makaburini, wanakwenda kuombea dua maiti. Saidna Umar akasimama akawaambia, assalamu alaikum ahli alqubur, anawatolea salamu. Hebu niwaulize habari za huko, mniambie kuna nini huko chini. Masahaba na staajabu, Amirul Mu'minin, kwani hawa wanajua kuzungumza? Asema hawazungumzi, lakini wangezungumza basi wangesema mambo yaliyoko kule, kisha wangesema tutamani turudi leo tuje kufanya yao mnayoyafanya nyie. Mimi nilioa mke mmoja, anataka ongeza wa pili. Mimi nilikuwa na wawili, niongeze watatu. Mimi watatu, mimi nataka wanne. Mimi nilijenga nyumba moja, nataka ya pili. Mimi business yangu nilifungua moja, nataka fungua nyingine. Hawatofikiria mambo ya akhira kufanya, na kule washakuona kuko hali gani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema, lakini mwisho mwema unataka vitendo, wapenzi. Wewe umeshikilia dhambi, umeshikilia ubaya, umeshikilia ushirikina, umeshikilia kukomesha, halafu unataka mwisho mwema, utaupata wapi mwisho mwema? Rasul sallallahu alaihi wasallam akwambia, fanya visa vyote na amali zote, lakini amali ya mwisho ndio yenye hisabu. Utatembea wewe utafanya kheri, lakini leo utasema nitamkomesha fulani, kumbe ndio siku yako ya mwisho unakufa. Utafufuliwa unafanya ule ubaya, yale yote habani manthura umeshayaosha. Kwa hivyo husnul khatima tuiombe, lakini tujiulize, mimi niko vipi na dini hii? Mimi niko ni nani? Mimi nafanya nini? Nayoyafanya Mwenyezi Mungu yuko radhi? Na kwenda mahala nimealikwa, mpenzi, tunapenda sana mialiko, lakini kule Mwenyezi Mungu anakosewa, wanafanya dhambi. Nikamfurahisha habibti wangu, Nkamfurahisha wifi yangu, bibi yangu, wifi yangu mpenzi, nkamfurahisha mama mkwe, basi kunipenda mwanawe, na kumbe kuna haramu kule. Wallahi hatafurahi leo, atafurahi kesho, visa mtagombana, mtaki hata kuonana. Lakini ukimfurahisha Allah, furaha inarudi kwako, si mara moja, mara milioni moja. Ukimpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukasikiliza amri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha, anamwita Jibril alayhi salam, ya Jibril, mimi nampenda yule chini kwenye ardhi, yule fulani binti fulani, kwa jina unatajwa, inshallah ndio sisi ya Rabbi. Na we Jibril mpende, amrisha wa malaika wote mbinguni wampende Mwenyezi Mungu. Alafu anateremsha rehema zake kwa kila nafsi, kwa kila alichokiumba kikupende wewe, si mtoto wa waziri wala wa rais wala si tajiri wala chochote. Pengine unakaa nyumba ya mabati na makuti, lakini wewe kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi nyumba tunazoishi sisi za mawe na vitanda na makabati na mikefu na mataa na manene. Hata hakula chakula tunachokula sisi leo mpaka tukamwaga. Asubuhi chakula kingine, mchana aina nyingine, usiku aina nyingine. Alikuwa akifunga tumbo lake siku tatu na nguo au kamba au nini lisifanye nini mgurumo, wakajua masahaba kuwa hajakula kitu. Siku tatu nyumba yake haionekani kufuka moshi, lakini aliishi na ni kipenzi huyu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi pia anasema mkinifata mukafanya nayoyataka, nyinyi katika wale auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, nyinyi katika wale vipenzi vya Allah hamuna hofu wala hamuogopi wala hamuhuzuniki. Wapenzi, tusipomwogopa Allah sisi tutaogopa kila kitu duniani. Umekaa kwako unasikia kwenye bati pa, kumbe paka kaanguka juu ya bati, utaruka utasema hii nyumba ina mashetani, na utakwenda tafuta mganga akufanyie dawa, utakwenda tafuta ruqya isomewe nyumba, kumbe ni paka ameruka bati. Mti unatingishika, sasa unaona ule mti unatingishika, ule mti tumeambiwa una majini ule, hauna majini, hauna mashetani. Kila kitu tutakiogopa. Mvua ikinyesha sana tutaiogopa, radi ikipiga kwa nguvu tutaiogopa, kila kitu tutakiogopa, maanake hatumwogopi Allah. Lakini ukimwogopa Allah, roho yako itatulia. Utataka kujua hiki kishindo nini? Ah, kumbe ni paka. Lakini kama humwogopi Allah, hata hakupi akili kupanda ukaona ni paka. Kila kitu kitakuogopa wewe, kitakutumikia wewe, na unakwenda yaumul qiyama la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hauogope, hauhuzuniki, itakuwaje, nitasimama wapi, nitakwenda wapi? Tufanye kheri, tumwachie Allah, wala tusimhukumu mwingine ambaye hafanyi kama sisi. Sote hatuwezi kufanyia sawa. Wewe umepimiwa, mimi nimepimiwa, yule amepimiwa, lakini tukaambiwa hii njia bora, piteni huko, na hii njia mbaya msende. Allah akatuambia inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwan. Leo shetani anakuwa mpenzi wetu, rafiki yetu, anatugombanisha, anatuvua nguo kama alivyomvua baba Adam na bibi Hawa ndani ya janna. Kawavua, walikuwa hajui kama wako uchi. Alivyowapa wasiwasi wakala lile tunda, walitafuta majani haraka wakajifunika, wanajijua wako uchi, na ni wao wawili tu, mke na mume. Leo sisi shetani anatuvua nguo, anawavua mabanati wetu nguo, mashababu wetu anawavua, anawavisha nguo zimekatwa kata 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 kwenye magoti na mapaja. Na zamani nguo kama hii tena ni nguo inatupwa, lishakuwa tambara ile kalitupe. Leo ile inanunuliwa dukani ni mpya na mtu anaivaa na wala aibu haoni. Mwanamke anavaa mgongo wazi, mwanamke anavaa makwapa wazi, mwanamke anatembea kichwa wazi na nywele rangi saba juu ya kichwa. Mwanamke anatembea barabarani amejitia mikiaji, makeup full. Ah, mume wangu mwenyewe hana wivu. Mume wako si mume. Mwanamume anayemwacha mke wake anatoka nje na kajirembesha hivyo, huyu si mume, huyu anaitwa dayuth. Hafai kuwa mwanamume. Mwanamume ni yule ambaye atamshika mke wake na banati wake, awalee Kiislamu, amuonee wivu mke wake, sio wivu wa kuzidi wa kumpiga, amuonee wivu mpaka kwa ndugu zake wanaume, manake anajua wale si mahram kwake. Hafai mwanamke anajipamba anajirembesha, yuko hana kujifunika nini, halafu shemeji anaingia anamuona, haijuzu. Lakini sisi tunapigana pambaja. Ramadhani tumefunga na matandio mikubwa, sikukuu, mtoto wa ammi we, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, njoo njoo nikukumbatie. Anakukumbatia kisha anakuambia Harufu nzuri namna hii ya Rabi ya udi, perfume hii ya wapi? Ya Dubai. Mimi hata mke wangu hana perfume hii. Ashakutamani saa ile mumezini. Tutakoga janaba ngapi wapenzi? Yote ni kukosa ilmu basi, yote ni kutokuwa na subra ya dini, lakini tunaikimbilia dunia na hatuna subra ya kuikimbilia dunia, maana hatuyakimbii maasi. Kuna subra ya maasi, subra ya maasi. Tukiwaita wanawake kwenye mihadhara, ukichelewesha ukazungumza tu sana nusu, tushachoka, tushachoka, viuno vya umma, wengine bana, abla maliza maliza, kwa sababu haya ni mafunzo mazuri eh? Lakini ngoja tualikwe harusi tokea magharibi mpaka alfajiri, che hataki hata kuondoka. Na ile nyimbo ile weke, tuko tu hapo katikati, ni hivi, hatutaki kuondoka. Wa kwanza ni mimi kwenda na mwisho ni mimi kuondoka. Lakini mhadhara watu watakuja mwisho, tushamaliza, tusoma dua, mshamaliza? Akamwambia yeye tushamaliza. Tuna haraka mambo kama haya, hatutaki kukaa wala hatutaki kwenda. Mume wangu hataki mimi nije. Mbona siku hizi huje mhadhara msikitini? Mume wangu anikataza sema nisije. Na harusini anakupeleka yeye, na harusi yenyewe afanyika kwa haramu eh? Sawa sawa. Tutakwenda ulizwa huko kesho. Masuala ni mengi. Ikiwa jawabu tunazo, yalla tuendelee. Lakini mimi na wewe ni mwanamke na sisi ndio tunaoendesha dunia. Mwanamke mmoja anaweza kuangusha wanaume 100 ndani ya shimo la moto. Mwanamke mmoja. Unatoka hukujitengeneza, unatoka unafanya tabarruj, kila anayekuona, hey, mashallah mashallah, toto hilo mashallah, unamwangusha motoni. Moto wako unakwenda nao, mwingine anakuona, mwingine anakuona, unarudi nyumbani uliangusha wanaume 100 ndani ya shimo la motoni, wewe hata huna habari mwenyewe nimependeza. Na mwanamke mmoja akiwa mcha Mungu mpenzi, huyo atalea dunia nzima, atalea umma. Manake aile mazuri atakayo yeye na aliyojua yeye, atamfundisha kila mmoja. Hasemi huyu ni ndugu yangu, huyu si ndugu yangu, shauri yake, la. Lakini anaifanya maasi anataka yeye afanye zaidi kumshinda mwingine, lakini wanaofanya kheri la, sio hivyo mashindano yao. Anataka akusanye gurupu. Mimi wapenzi, nimekuja kusanya gurupu hapa Shinyanga. Hili gurupu tuingie pamoja peponi.
Amin.
Nyinyi mkifata msifate, lakini mimi ninakusanya gurupu. Akifuata mmoja hapa tutakuwa pamoja. Anakuambia kuna magurupu yanaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamuingii peponi moja moja. Msiwe na khiana ya kutoa ilmu ya dini, msione tabu kuwakumbusha wenzenu. Peponi watu wanaingia magurupu magurupu magurupu. Hili gurupu sio lile la tarab, hili gurupu sio lile la kukaa na kusengenya watu na kuwasema. Hili gurupu sio la kusukumana kwa babu fulani na babu fulani anajua. Hili ni gurupu ambalo tunakusanyana la kheri. Kesho tutaingia sote pamoja mlango mmoja wa Firdaus ya Rabbi, kulu amin.
Amin.
Ukifundisha mema utakwenda yaona, uko kaburini utayaona. Wale uliowafundisha huko juu mazuri, basi wakifanya wanapata thawabu, thawabu ile unarushia huko ndani, unaambiwa hii kafanya yule uliyemfundisha mazuri, hii sadaka kakutolea fulani, hii dua kakuombea fulani. Leo tukifundishana mabaya tutaletewa nini ya Rabbi? Sisi ni wanawake wa Kiislamu, tusige mambo yao mengine haya, hayatupeleki kokote. Hujakatazwa kuwa na rafiki Mkristo wala baniani, lakini urafiki ni wa hapa. Tusishirikiane kwenye mambo yao, tusivae kama wao, tusifanye kama wao. Sisi mwendo wetu wa Kiislamu ni mwendo ambao mzuri na unakuletea raha. Si unatafuta raha, furaha. Furaha iko ndani ya moyo wako, furaha inaanza kwenye akili yako. Mimi ni mwanamke, nijiulize nina fikra gani juu ya mume wangu? Fikra zangu nini? Atakwenda oa huyu akiwa na pesa nyingi, bora mimi nizile nizimaliza, sitakaoa. Maskini hawaoe, wanaoa tena wanawake wane. Mmoja akiondoka anamuongeza mwingine, mmoja akiondoka anaongeza mwingine, na huyu maskini cha kukila hana, lakini ana wake wane. Na kuna matajiri wana mke mmoja tu. Ile ni balaa yao, achieni. Wamepewa ruhusa, wakapewa na shuruti, lakini hawazifuati. Lakini sisi wanawake akili zetu ziko kwa waume, mpaka tunawaabudu badala ya kuwapenda. Watoto tumewaweka hivi, tumewaachia dunia iwaendeshe. Hujui mtoto wako anafanya nini, hujui mtoto wako anasoma nini shule wala madarasa ya Qur'ani.
Hujui mtoto wako umemnunulia kisimu, hujui anatizama nini. Wewe umeshughulika unalilinda lile baba tu, uko nyuma yake unalilinda, azungumza na nani, arudi saa ngapi, fanya. Watoto wanarudi alfajiri, lakini mamama wamelala, hataki kujua. Tukija kujua huko tena tumechelewa, mtoto kishaharibika. Nani atalaumiwa? Mimi na wewe. Waume tuwapende, waume tuwasikilize kwa mambo ya halali, waume tuwaheshimu wao na familia yao, kama ilivyokuwa mwanamme aniheshimu mimi na familia yangu. Maanake ndoa inaleta udugu na ujamaa na mapenzi. Mtoto mwanamke kapata mama wa pili na mtoto wa kiume kapata mama na baba wa pili na ndugu wengine. Lakini leo ndoa imekuwa mashakil, ndio kwanza watu wanagombana, kwa sababu sisi akili zetu ni chafu wanawake, illa man rahima rabbi. Mwenyezi Mungu anasema inna kaidahunna adhim, mambo yao ni makubwa makubwa. Sisi wanawake sio wanaume, kwa kila namna. Kwa kheri sisi tuko sana, na kwa shari tumo sana. Utaingia wewe kwenye shari na utawavuta wengi watie kwenye shari. Wanawake turudi chini, tujue kima yetu. Kima yetu iko wapi? Utukufu wetu tuliopewa uko wapi sisi wanawake, ili tulee kizazi ambacho kitakuja kinakuwa bora kuliko sisi. Tunawasoma sana wanawake wema waliotangulia, hatukuwaona, lakini kwa nini tunawapenda? Kwa yale mambo yao waliyofanya. Tumewasoma wengine wanawake waliokuwa wabaya, labda kwenye mastori, ukasema salala, mwanamke anakuwa hivi. Leo tunao wale tunaosema salala, hivi mwanamke anakuwa na roho kama hii chafu, anasumbua wenzake, anafanya hivi na mimi siamini. Wapo. Tunatizama misalsal sana. Mimi nimekuja Afrika nakuta misalsal kwa Kiswahili, lugha tunayoifahamu. La zamani ile Meksiki ilikuwa Meksiki, watu hawajui, lakini tumo tu. Mimi sijaswali, ala si swali bibi yangu, msalsali wangu sasa hivi dakika 5 tu utakuja, swala naipoteza. Leo mumeletewa Afrika, Afrika yote misalsal sijui ya kikabila gani, lakini nazungumza Kiswahili. Ukitizama wewe roho inakuchafuka. Sijui vipi mtu anaweza kukaa kitako saa nzima anautizama ule msalsal na akili yake imetulia. Mimi tokea nije hapa nikipita nyumba hivi unakuta ile maneno anayosema yanakuchafua roho. Sasa wale saa nyingine wana darsa wanatupa, lakini hatuzioni. Hatuzioni kabisa. Ni mifano yetu sisi tunavyoishi. Unapoteza masaa na masaa kutizama misalsal, masaa na masaa kwenye telefoni, unapika na earphone hapa na simu inaimba inafanya, wewe huku unakoroga, zile fikra zote zinaingia ndani ya chakula, na saa nyingine ni fikra mbaya, unatukanana au unamsengenya mtu. Lakini Qur'ani ngoja tuifungue, hatujafika safha moja, tunasinzia. Ameshachoka, kiuno cha nyuma, siwezi kukaa siku hizi sana, mwenzako mgongo. Lakini kwenye ngoma mgongo hauji. Shetani haji kwenye ngoma, maanake ashaufungua ule mlango wa ngoma, hayumo ndani. Shetani kwenye ngoma anakwenda tafuta wengine wapoteze, lakini shetani anaingia mahala kama hapa, anakutia usingizi. Ikiwa uliingia hukupiga bismillah, anakufuata. Unaingia kwenye sala na hujui unasali nini, anakufuata, anakuletea fikra za jana na juzi na mwaka jana na miaka 10 nyuma. Jana aliniambia maneno yule, sikumjibu. Na huku unaswali, hujui umeswali rakaa ngapi. Nikimaliza nitaitafuta yale maneno. Haya sasa sala iko wapi? Hakuna sala mpenzi, sala imeruka. Tukiswali hatuna khushu, kuna malaika pia wako mbele yetu, wanakurushia sala yako na kuambia umepotea wewe kama ilivyopotea sala yako. Wewe mwenyewe sema alhamdulillah, nishaswali, nishaondoa wasiwasi wa alasiri. Sala sio wasiwasi. Sala itufurahishe, sala itufunze. Ikiwa hatuna makini kwenye sala, hakuna kitu kitatumakinisha duniani wala akhera. Utakuwa wewe ni milionea na kama ile raha huna. Ingekuwa milionea ndio mwenye raha hapa leo, mamilionea wengi wanaugua maradhi hayana dawa, wanakwenda mji ila mji kutafuta dawa. Wana chakula meza imejaa, lakini wanakitizama hivi hivi hawawezi kula. Wewe umekula mhogo wako wa kuchemsha na chai ya rangi, wallahi umeshiba na unaona raha. Si ni kweli wapenzi? Ewa. Tusitake dunia sana. Dunia ni shamba la kupandikiza.
Matunda yakatoka, matunda yale tutakwenda nayo wenyewe, hatuyaachi. Wallahi, wewe ni mcha Mungu, ukifa unachukua kila mema yako na maovu yako unakwenda nayo, huachi mwanayo, mamako, babako, ndugu zako, rafiki zako, kila mmoja anabeba mizigo yake. Hili sanduku tulilijaza nini la mizigo, halafu siku ya kufa tubandikwe nalo juu ya jeneza? Tungekuwa tuyaona haya masanduku labda tungeogopa, lakini leo hatuyaone. Maiti pale yaoshwa, ikiwa ni mtu mwema anafunguliwa kidirisha, anaonyeshwa pale ndo maskani yako, bustani lililonawiri. Anatuambia sisi tunamuosha, niosheni haraka haraka, mi kuna kheri zangu zile zinaningoja kule. Ah, ngoje mamake, sijui mamake yuko wapi, ngoje ndugu yake, ngoje mume wake, watakuja nifanya nini? Watanirudisha roho yangu, watanipa mema yao. Lakini maiti akiwa ni muovu, yule aliyotumikia dunia, anafunguliwa kidirisha. Kile kidirisha akikitizama, anakwambia sasa, mbona mwanitia maji upesi upesi? Ah, kopo moja moja nawe, baada ya nusu saa nitie kopo la pili, usinioshe kwa haraka, tungojee tungojee tungojee. Nani anaogopa kule anakokwenda? Ameshakuona, ameshakuona makada yake, ameshaiona, haitaki, anaiogopa, anajua hakuna kurudi, ni one way ticket. Naenda kufanya nini mimi kule ikiwa mambo ndio haya? Lakini nani alimchumia isipokuwa nafsi yake? Wanawake tusafishe akili, tuondoe ubaya baina yetu. Wakiwenza wanagombana, wakiwenza wanafanyana uchawi, wanafanyiana ubaya mpaka wale watoto ndugu kwa baba wanakuwa hawatakani. Wewe nani mwanamke unaifanya ubaya juu ya mke mwenza? Ukiwenza ni ndugu, ni udugu, ukiwenza ni urafiki, ukiwenza hukupanga wewe wala yule mwanamume aliyeoa, ni kitu umejaliwa. Kuna watu waliishi mpaka wakaondoka duniani hawakupata ukewenza. Ikiwa mimi nimepata ukewenza, ukewenza wangu ni ujulie mwenzangu mbaya nisimfanyie mabaya. Ukewenza si uadui, ukewenza ni dawa, ukewenza ni neema, una neema zake, lakini mpaka tuzijulie. Tukiangalia dunia tutaogopa kila kitu. Hata kama mume wako ni wa kwako peke yako, utafanya vituko wewe mpaka huyu mume ama akose yeye pepo yake, maana utamtoa kwa mamake. Ni mume wangu, ni mume wangu, ulimuumba, alimzaa, hutaki awe naye, ulimuumba. Tunamtoa mwanamume kwa wazee wake na ndugu zake, awe wa kwangu, namkosesha pepo yake iliyoko chini ya miguu ya mama yake. Lakini mimi mnamridhia mume wangu kwa kila kitu, nipate pepo, sitaipata. Mwenyezi Mungu si dhalim, Mwenyezi Mungu ni adil, al-adl kajiita, mwenye kufanya uhaki, mwenye kufanya usawa. Kwa hivyo mimi na wewe tunaendesha dunia, mwanamume anatusaidia, akitusaidia hakutusaidia. Najua kuna wanawake wanapitia maisha mabaya, hawawaoni waume zao wala hawajui. Tokea siku wameolewa, wakikutana ni siku mimba imejaliwa kutiwa azaliwe mtoto. Mwanamke aweza kuwa na wanaume na watoto 10, mwanamume anamuona mara mara kila mwezi, mara kila mwaka, lakini ile siku mimba itaka kuingia, yule mwanamume hana pa kwenda, atarudi kwako na utabeba mimba. Akishakuona ushabeba mimba anakukimbia, ukizaa hana haja na wewe wala mtoto wako. Najua kuna watu wamepitia hayo maisha, lakini mimi nishindane naye? La hasha. Mimi nimepewa jukumu pia la kulea. Mimi nitawafundisha watoto wangu, nitawalea watoto wangu, maanake Mwenyezi Mungu anaona ya mwanamke na ya mwanamume anayoyafanya. Mimi na pepo yangu na yeye ana pepo yake. Tukiwa wema wazuri, tutaingia pepo moja, lakini mume mbaya, mke mwema, mke mcha Mungu, mke mfanya haki, anaingia peponi na anapewa mume hurul aini mzuri ajabu. Na mwanamume vile vile amepata mke mbaya, maanake wanawake wengine mabaya wabaya. Angalia Firauni na mke wake Bibi Asia. Firauni alikuwa ni Firauni akitesa dunia na akamtesa mke wake sana, na mwisho akajiita yeye, mimi Mungu wenu mkubwa, ana rabbakumul a'la. Allahu akbar, hii kufru ya mwisho. Lakini mke wake Mwenyezi Mungu alimtia imani dakika alipomuona Nabii Musa alayhi salam ni kichanga kiko ndani ya kijibasket hivi, akampenda, yale mapenzi akamlea kwa vizuri, mwisho akaikubali tauhid. Firauni akamtesa Bibi Asia sana sana sana, hakumuua rahisi, sio kama vile alikuwa akichinja watoto, hakuchinjwa Bibi Asia kwa kirahisi.
Alianikwa kwenye jua kali. Jua la nchi za Kiarabu ni jua la ajabu, ukikaa dakika 5 unakauka. Anamwanika ili apate adhabu, achomeke na jua. Mwenyezi Mungu anaiona nafsi ya Bibi Asia radhiallahu anha, akaleta kiwingu kikasimama hivi juu, hakuna anayekiona. Kiwingu kile kinamzuia hapati jua. Anamuuliza, bado unasema mimi sio Mungu? Amwambia wewe sio Mungu. Mungu yuko, aliumba kila kitu na akakuumba na wewe. Adhabu, adhabu, mwisho anamvuta gugu gugu mpaka alipokufa. Lakini katika sakarat, kwa sababu nia yake na roho yake iko kwa Allah, Mwenyezi Mungu akamtamsha maneno ya ajabu, tunayasoma na mpaka kiama kitasimama. Anamwambia, ya Allah, nijengee nyumba fil janna karibu yako. Allahu akbar! Na mimi na wewe tutajengewa nyumba ikiwa tutatembea vizuri. Huyu ni mke wa Firauni, alikuwa tajiri na mali na raha zote, lakini aliziacha kwa sababu mume wake alikufuru. Leo waume zetu wanatutoa fi dunia, halafu na sisi tunakubali, tunafuata. Mume wako meneja, usivae skafu kesho, usivae hijabu wala abaya, eh? Kesho kuna pati ya kazini benki, mimi naonekane nafuatana mwanamke, wewe mshamba. Na wewe unakubali, unavua kila kitu kwa sababu mwanamume aridhike, asende akaokota mwanamama pale alovaa skati na blouse, na unakubali. La, hii sio taa ya mume. Unamtii mume wako kwa halali, lakini kwa haramu la. Huwezi kumtii binadamu kama asi aliyekuumba. Wanawake tuko nyuma wa Kiislamu, wallahi alazim. Mimi natembea sana. Wanawake wa Kiislamu dunia tumeiweka mbele, ila man rahima rabbi. Mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka. Hatukumbuki kama hivi vyote ninavyotaka mimi nitaviacha hapa. Siangalii waliokufa katika familia yangu wamechukua nini. Sisi mfalme wetu wa Maskati wa Oman, mnamsikia Qaboos, la wallahi katujengea. Mwenyezi Mungu ampe pepo ya Firdausi huko aliko. Ametujengea mji wa Oman, hakuacha kipande kimoja hakina barabara. Mpaka juu ya jabali kuna shule, kuna hospitali, kuna barabara, kuna maduka, kuna nini. Katujengea mji mzima. Kaondoka, hakuchukua hata kijiti kimoja. Kaacha madhahabu na maalmasi, kaacha kila kitu. Amezikwa kwenye mchanga, shimo ambalo mimi na wewe tutaingia shimo kama lake. Ikiwa juu kaburi umejengea tena, utajua mwenyewe ni halali si halali, mimi sitaki kusema. Lakini chini kaburi lote ni sawa, mita 1 kwa mita sijui mita na nusu. Kuna mwanandani ni mwembamba kweli kweli, hapo unashindiliwa. Ukiwa mnene, ukiwa mwembamba utaingia, unafinikwa ubao, unashindiliwa mchanga, yote umeacha huku. Leo mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka, hatutosheki. Tuseme basi, ya nafsi tubu ila Allah. Mpaka lini tutakaa sisi tunataka dunia na dunia na dunia na ugomvi na balaa? Tutubu, labda leo siku yetu ya mwisho. Tuna sekundi moja wapenzi, sekundi moja tu tutaondoka duniani. Haitakikani ufe tangu asubuhi mpaka jioni wewe unakufa tu. Ingekuwa taabu, ashakufa hajafa, tuna ya Rabbi, sijui saa ngapi atakufa. Na kwani je, sasa ashakufa? Ah, hajafa. Lakini la, unayempenda unayemchukua ni sekundi moja roho inachukuliwa. Hatujui hii sekundi moja itatupitia wapi wala vipi, lakini kila mara tutembee kwenye haki, tutembee sisi na tujaribu kuvuta wenzetu. Kila tukiwavuta watu, ukiondoka we duniani kheri zinafanyika, thawabu unazipata na wewe. Sallu ala nabi. Mamama jamani, tumepewa daraja kubwa mama, mpaka ukaambiwa pepo iko chini ya miguu yako we mama. Leo watoto wetu wakiolewa nasiha za kipumbavu, watoto wetu wakioa nasiha za kipumbavu, tunakoroga familia ya kule na familia ya kule, tunapata faida gani? Mama mkwe mbaya, mashemeji zako makorofi, mawifi wale ndio usiseme tena, wale ni mafirauni wale. Hawa. Ikiwa mimi nitampeleka mtoto wangu mahala najua mpabaya, ni kwa kuwa mimi ni mbaya. Hakuna mama anayependa kumpeleka mtoto wake pabaya, lakini mushkila ndogo ya mke na mume, na sisi tutaingia ndani. Vimetuhusu nini hivi vita vyao? Kesho watapatana, mimi nitakuwa mbaya na yule atakuwa mbaya. Tuchunge sana akili zetu zinatutuma nini, lakini bila ya ilmu.
Ilmu ya shule ikiwa ilikupita, ilmu ya Qur'ani hata ukienda wewe una miaka 50 60 watakasoma Qur'ani, watakupokea tena, utafurahi sana. Lakini shule huwezi kwenda klasi ya kwanza na wewe una miaka 20, waweza kukufukuza. Hakuna nafasi yako mama, wewe usikusoma na watoto wadogo. Lakini madrasa ya Qur'ani mkubwa na mdogo hawatizame umri. Mara madhali mimi nataka kusoma nitasoma, nitadodosa alifu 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 alifu, kesho mimi nitakuwa mwalimu labda. Wangapi tumeona wanawake watu wazima wamehifadhi Qur'an, mashaallah. Qur'ani inaingia tukiitaka, Qur'ani inakimbia tukiiachia hatuitaki. Kama ndege inakimbia, huwezi kuishika. Kitabu chetu ni maisha yetu wapenzi. Kitabu chetu ni nuru yetu duniani na akhera. Kitabu chetu ukitaka utajiri umo ndani, ukitaka dawa zote zimo ndani. Qur'ani ni duka la dawa. Juzi tumeizungumza kule, sijui Kahama kwa itwa la Kabanga.
Kabanga.
Tumeizungumza duka la dawa, kafikiri mimi nitawazungumzia pharmacy. Duka la dawa ni Qur'ani yetu. Una maradhi gani umeingia kwenye Qur'ani wewe usipate dawa? Una huzuni ya aina gani wewe utaingia kwenye Qur'ani usipate raha? Una utajiri unautafuta humo mule. Una umaskini huna cha kukila. Kuna sura unazisoma, unamwona Mwenyezi Mungu anakuletea, hujui vile vitu vimetoka wapi. Anakuja tu mtu anakubishia mlango, leo tumechinja nyama hii, anakupa. Mimi nimepewa zawadi yako hii. Kuna mwanamke siku moja huko kwetu Omani, alitoka yeye na mtoto wake siku za joto, naambia joto labda digrii 50, wanaenda masafa ya kilomita 40. Petroli yake mbakia kama hivi, akaambia mtoto wake bora tujaze petroli manake gari itatusimamia njiani na jua kali. Akicheki ndani ya begi ana riale 2. Akataka kutia zile riale 2, Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Akamjia mwanamke kwa kule maskini ambeba mtoto, amwambia mimi sijakula leo toke asubuhi na hapo ni mchana. Mwanangu sijaweza kumnyonyesha, maziwa hayatoki, sina, sijakula kitu. Nisaidie mama. Yule mwanamke anamtizama yule mwanamke, ana kitoto chake cha miaka 10 ndani ya gari cha kiume. Anamwambia mama, mpe riale na si tutie petroli riale. Mama alikuwa hajaifikiria hiyo. Riale 2 asitie petroli, ajaze tenki mpaka kesho. Nimpe riale? Mama mpe. Humuni baby. Baby maskini anchoka na yeye asema hajakula, mpe mama. Asa nikatoa riale ile nikampa. Nikamwambia yule mhindi nitilie riale. Tukaenda zetu, petroli ya riale ikatupeleka ikaturudisha. Nikirudi nyumbani, mfanyikazi wangu ananipokeza bahasha, haikuandikwa jina. Anambia mama, kulikuja mwanamke akauliza hii nyumba ya fulani, nikamwambia yuko wapi? Naambia ametoka. Ah, basi chukua hii bahasha mweke. Akija mpe. Nani? Jina lako, telefoni. Akamwambia si muhimu, mimi nitampigia simu. Akatoa ile akampa, anaitizama ina jina, sijui ya nani, sijui ya nani. Akifungua ndani riale 10 ya Omani, 1 kwa 10. Allah akatuambia toa moja nikupe 10. Hiyo siku ndo aliiamini Qur'ani na miaka anaisoma Qur'ani. Riale 10 zatoka wapi? Labda nimeambiwa nipeleke kwa mtu. Anangoja simu, anangoja simu, anangoja simu, mpaka mwisho akapigiwa simu, we fulani, mimi fulani, umepokea amana kwa mfanyikazi wako? Wewe nimepokea amana. Ya nani? Amwambia ya kwako. Sisi tulikuwa tunagawa pesa za na yeye na yule mtoto wake ni yatima, hana mume wake amefariki, ambaye tulikuwa tunagawa pesa za mayatima. Kuna mmoja anakujua wewe, akakumbuka wewe una yatima na hufanyi kazi, anauza biashara za nyumbani. Kwa hivyo hiyo tumekuletea zawadi yako ya mtoto. Asema wallahi nilikuwa nataka sijui nilie, sijui nianguke, sijui nifanye nini, lakini nilisujudu nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, leo leo umenilipa. Huyu ndo Allah. Huyu ndiye Allah. Angetumia yote ile utajiri huko kwenye Qur'ani, toa moja upate 10. Udugu huko kwenye Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Leo tumekatana, ndugu mmoja, tumbo moja, watu hawasemi. Dadangu mkorofi, ndugu yangu mchawi, yule mcha Mungu sana ajifanya family yo, tunakatana. Na Mwenyezi Mungu asema shikamaneni. La, tunaona tuwasaidie watu wa mbali, Lakini nyumbani nina mayatima wa family, siwasaidii, siwaulize. Na ndugu yangu hala yake mbaya, sadaka zimegaiwa lilfukara walmasakin wasailin waraqab, yote hiyo ni mafungu. Wa kwako kwanza mpe, halafu ziada toa kule. Leo watu wanajenga misikiti na mayatima wao hawawasaidii, wanajenga misikiti na nyumba zao zinaporomoka. Khalati yangu alikuwa akisema watu wanajenga kanisa na wanavunja msikiti. Ndio wakati umefika. Fakhri ya kujenga tu msikiti la fakhri, kwanza ujiwekewe sawa, uweke mazingira yako sawa, usaidie wengine walioko nje kidogo, usukume gurudumu la Uislamu kwa vinavyotakikana. Tusafishe, tunasafisha sana sisi, lakini majumba yetu na nguo zetu tunabadili sana, lakini tunabadili mapazia na vitanda na viti. Hii nguo ishakuwa kwa peleka ile maskini watavaa. Tunabadilisha sana, tunasafisha sana, lakini hatubadilishi fikra zetu wala hatusafishi nyoyo zetu, zikali chafu nyeusi. Mwenyezi Mungu asema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo mali hayatakufaa wala watoto, lakini qalbi salim, nafsi iliyokuwa safi, nafsi iliyojaa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuliacha hii nafsi tukamjaza Mwenyezi Mungu na amri zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake. Katufunza wangapi wanawake? Msifanye hii laana, hii laana, hii laana, hii laana, hii laana. Hakuharamisha, hakulahalalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hii ni laana, ukifanya hii ni laana, ukifanya hii ni laana. Lakini leo watu zile laana tumezishika ni fashion. Cha kwanza maanake hapa kwenu mimi naanza kuja mara ya kwanza, nitawaambia katika laana alizotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutengeneza hizi ndude hapa juu hizi. Sijui muziita mnavyotaka. Hawaje nyusi, sijui kufanyaje. Hizi kuzishepu ni laana. Bila mwenyewe kashepu. Mbona tena atuambia laana? Mimi sijazigusa hizi ndude hapa kutoka niolewe na ni miaka 45 nyuma. Sijazigusa hata siku ya harusi nilikataa. Naambia mnatengeneza nini nyewe hapa? Walinitengeneza uso facial mnayoita, wakanitoa yote nywele za mwilini, lakini hizi sikuzigusa. Hatuamini nayo watudanganya. Shauri yako usiamini, lakini mimi natoa shaka kwako. Ukiondoka hapa na wasiwasi na kushaka, inna ba'dhi dhann ithm, utachukua dhambi zangu na mimi nitakuja kuchukua thawabu zako. Ukiamini usiamini, lakini hizi hazijaguswa, walikuwa hawakubali mpaka sasa wamechoka hata kuuliza. Mimi nikamwambia njooni kwetu nitaonyesha wajukuu zangu labda watatu wanne wote wamechukua hizi. Dada zangu wote walikuwa wanafanya, lakini walipojua haifai wameacha. Kubandika vipisi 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 yote my juice laana. Lakini tunabandika. Kuweka makucha makubwa tunafanya, nimeambiwa ni vivuli vya shetani na watoto wake, lakini tunaweka makucha makubwa. Kutia kucha rangi haifai, udhu wako haushiki. Hii Islami. Muislamu gani aliotengeza rangi ya kucha? Wangeanza masahaba kutengeza rangi ya kucha Islami. Kumafanya matatu na matatu. Siku hizi hizi watu wanazinyoa zote. Nyoa nyoa zote, alafu tatu inafanywa. Kwa sababu tatu inakaa laana. Alafu tunataka nyumba zetu ziwe nyumba za kheri, nyumba za Kiislamu, nyumba zenye baraka. Wallahi tunajidanganya wapenzi. Tufuate mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana tunataka twende tukawe naye. Mimi namswalia ili kile Ijumaa mara 10,000. Haitoshi kama hatufuati yale aliyotuambia. Haitoshi. Haitoshi kabisa, haitoshi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Dunia imetughuru na Mwenyezi Mungu anasema ninaogopea dunia isiwaghuru. Anasema dunia haina raha, dunia si lolote, si chochote. Anaisifu dunia, anasema kamai anzalnahu minas samaa, kama maji ya mvua yanashuka, sio ile mvua ya kuteremsha maji, ile chui chui manyunyu manyunyu tu. Waswahili wakwambia ishakuja haribu hii mvua nayo, intutilia tope tu, intuharibia mchanga tu. Haya maisha ya dunia hivi. Lakini akhira anasema khalidina fiha, mtaishi huko milele milele na raha ambazo huwezi kuzifikiria leo. Leo sisi tukiona mabustani, mimi hapa namwambia dadangu, naambia wallahi mimi nikiona hii miti tunafurahi, natamani nibebe yote niende nayo Omani.
Ni miti tu, kwa sababu kule tuna tabu ya miti, miti inakufa ovyo, lakini yenyewe Mwenyezi Mungu kawapa ardhi rutuba nzuri, mchanga mzuri, udongo mzuri. Tumepewa neema nyingi, na mimi na wewe ndio mamama wa ulimwengu. Hatulei mtoto wetu tu, tunalea watoto wote, lakini kwa hikma, kwa mapenzi, kwa siasa iliyokuwa isimuumize mwenzako unavyomfundisha mtoto wake. Ahisi unamfundisha mtoto wake kwa mapenzi. Usiingie kwa haraka kwa kuwa wewe umesoma, unamfashil mwenzako, unamwaibisha mwenzako, unaswali hivyo, hujui watu wanavyoswali. Mwite kando, msemeshe vizuri, wallahi ataswali vizuri, thawabu nazo wewe, hapati peke yake. Uislamu uko hivi, dhambi tunasaidiana na thawabu pia tunasaidiana. Sasa mushkila, lazima tutembee upande mzuri. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, lazima tujue nini tunafanya ili tufanye kwa vizuri, tupate faida badala ya hasara. Unakuja ondoka, unakufa, hasara tupu. Waswahili wakwambia majuto ni mjukuu, yanakuja mwisho wa kitendo. Tusijute wapenzi, tunayo fursa leo. Haya masaa hatujui saa ngapi sisi labda tutaondoka, lakini tutubu kwa dhambi zetu zile tulizofanya. Tuseme mimi mpaka niwe mzee, mpaka niende Maka. Labda hukujaliwa kwenda Maka, labda hautafika uzeeni. Mimi nangoja mpaka sijui nimalize nini ndio. Hatutamaliza wapenzi, sisi ndio tunakuisha, mambo hayeshi. Kwa hivyo tutubu kwa dhambi zetu, tupatane na wale tuliogombana nao tukafungiana nao midomo miaka, tusife ni makafiri. Dhulma za watu tulizozifanya tuzirudishe ziwe amani. Ukifa hujaregesha dhulma uliyodhulumu, ujue wapi unakwenda. Wallahi ni pabaya sana sana, pabaya. Usijidanganye takiwa wewe ndio unaisomesha watu. Dhulma dhulumati yaumul qiyama. Sitaka twende na nuru, nuru imetuenea, tuishi kwenye firdausi ambayo ina kila kitu kheri. Lakini tukiondoka hapa tulimdhulumu mtu hata kwa maneno, hata kwa fikra, hata kiakili tu ukamdhulumu, basi twende tuombe msamaha kabla yeye hajafa na mimi sijafa. Atakukatalia, labda sitaki toka hapa, sikusamehe mimi, mwachilie mbali. Wewe umekwenda omba samahani, amekukatalia, amebeba mzigo wake mwenyewe wa kuni. Lakini sisi tuombe, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Madarasa ya kina mama yafunguliwe kama hamuna hapa. Najua kila mahala yapo, lakini kama hapa hamuna, tuende tusome. Tutakwenda ulizwa, tulileta dini sisi mkaidharau. Kwani hii dini ya wanaume peke yao? Mbona nyinyi hamkuweka kikao cha wanawake mkasomeshana? Muna maimamu wenu wanaosimamia hapa. Kama hakuna madarasa ya wanawake wakubwa, ombeni, waambieni wao, wakikataa jukumu lao, lakini nyinyi nendeni muombe, tunataka kufunguliwa madrasa za kina mama, na tukifunguliwa tusende siku mbili tukakimbia. Leo nda shamba kulima, mimi leo nda harusini kwa ndugu yangu Shinda, sijui leo nenda peleka hivi. Ile siku ya madrasa tuiweke ni ya madrasa. Twende tutafute ilmu. Mwenyezi Mungu kawapa daraja wenye ilmu, sio wenye mali, sio wazuri, sio weupe, sio wekundu. Wenye ilmu wamepewa daraja na Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache, alhamdulillahi rabbil alamin.